Kuanzia kesho tarehe 11 Julai mpaka tarehe 31 Julai, mimi hapa nitafanyia kazi kama waziri, sio kutokea Dar es Salaam wala Dodoma. Nitakuwa nafanyia kazi katika vijiji, majimbo, wilaya na mikoa, mikoa 14 na wilaya 38 kwa siku 21 mfululizo. Na huko tutakuwa tunasimamia miradi inayotekelezwa na wizara na taasisi za wizara. Tutazungumza na wananchi na kupokea kero, ushauri, maoni na kutoa majawabu na ufumbuzi wa kero zao na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo zinazohusiana na sekta yetu. Lakini vile vile tutakuwa tunatoa ufafanuzi kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu sekta yetu ya nishati, ikiwemo kufafanua na kuelezea zaidi kuhusu vipaumbele vya wizara kwa mwaka ujao wa fedha kama ambavyo vimepitishwa katika bajeti yetu ya wizara bungeni katika bunge liloisha. Sasa katika awamu ya kwanza mikoa 14 itakayohusika ambapo nitakuwa nikifanyia kazi kutokea huko ni mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, Kagera, Geita, Katavi, Tabora, Shinyanga, Songwe, Mbeya, Njombe, Ruvuma na Mtwara. Hiyo ndio mikoa ambayo nitakuwa nikifanyia kazi kutokea huko. Ya kwanza ni upatikanaji na matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia. Sisi kama wizara tumeamua sasa, kuanzia sasa, swala la nishati ya kupikia tulipe umuhimu mkubwa unaostahili kibajeti, kisera, kimipango, kimikakati. Na vijijini ndipo ambapo kuna matumizi mengi ya nishati isiyo salama na safi, kwa maana ya kuni na mikaa ambayo inatoa moshi. Moshi huu unaathiri njia ya pumzi. Watanzania takriban 22,000 wanakufa kwa mwaka kutokana na magonjwa yanayotokana na njia ya kupumua kutokana na kutumia nishati ya kupikia isiyo safi na salama. Na kipaumbele cha mwisho ni swala la mafuta. Kama mnafahamu, wananchi wengi wa vijijini wanalipa mafuta bei ya juu zaidi, sio tu kutokana na umbali kutoka mafuta yanapoingizwa, kwa maana kutoka Dar es Salaam, lakini tu changamoto zilizopo vijijini zinapelekea wananchi wengi wa vijijini wananunua mafuta kwenye chupa. Nadhani nimeshaona chupa zimening'inizwa. Yale mafuta ni mara mbili au mara tatu ya bei ya kawaida, lakini pia ni mafuta ambayo sio safi kwa sababu yamechanganywa na kwenye vyombo ambavyo vilikuwa vinatumia maji, havijasafishwa vizuri. Kwa hiyo mitambo na vyombo mbalimbali vya wananchi wa vijijini ikiwemo pikipiki, bajaji, jenereta zao, pampu za maji, zote zinaathirika kwa haraka zaidi kutokana na matumizi ya mafuta machafu. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeanzisha katika bajeti inayokuja mikakati na tumeweka fedha za kuhamasisha ujenzi wa vituo vidogo vidogo vya mafuta vijijini, ili wananchi wapate mafuta vijijini safi kama tunayopata sisi mijini. Lengo la jumla la kufanyia kazi kutoka mikoani ni kusogeza huduma za wizara kwa wananchi karibu zaidi, hasa vijijini, lakini pia na kutoa uelewa mpana zaidi na wa kina zaidi wa masuala mbalimbali yanayohusu sekta yetu ya nishati. Mwisho, serikali hii inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itahakikisha kwamba sekta ya nishati inatoa mchango mkubwa zaidi katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na katika kuboresha maisha ya Watanzania.